Simba wakiwa zao Misri, mji wa Ismailia, huku Azam pia wakiwa zao Morocco kwa ajili ya preseason. Yanga leo wameondoka kwenda Afrika Kusini kwa mwaliko maalum ambao wamepata kutoka Afrika ya Kusini kwenda kucheza mechi tatu huko ambako ndo wataenda kumalizia pia preseason yao. Mechi hizo ni Yanga watacheza kwanza na Augsburg ambayo ni timu ya Ujerumani, lakini pia watacheza na TS Galaxy, lakini pia watamaliza mchezo wa mwisho na klabu ya Kaizer Chiefs. Na ili kuthibitisha hili kwamba Yanga watakuwa huko Afrika ya Kusini, barua kutoka ubalozi wa Tanzania Afrika ya Kusini imetumwa kwenda kwa vyombo vya habari na kuweka wazi swala hilo. Hiyo barua nitakusomea. Barua inaanza kwa kusema ubalozi wa Jamhuri ya Muungano nchini Afrika ya Kusini unapenda kuwafahamisha Watanzania wote wanaoishi nchini Afrika Kusini, Botswana na Lesotho kuwa timu ya soka ya Yanga au Young Africans Sport Club kutoka nchini Tanzania itawasili nchini Afrika Kusini siku ya Alhamis tarehe 18 Julai 2024 kwa maana ya leo saa 10:30 jioni katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa OR Tambo uliopo Johannesburg. Timu ya Yanga inakuja kwa ajili ya michezo ya kirafiki itakayofanyika tarehe 20 Julai 2024 dhidi ya FC Augsburg, tarehe 24 Julai 2024 dhidi ya TS Galaxy. Mechi zote mbili zitafanyika Mpumalanga. Aidha, tarehe 28 Julai 2024 timu ya Yanga itacheza na timu ya Kaizer Chiefs jijini Bloemfontein. Kwa muktadha huo, ubalozi unawaomba Watanzania na washabiki wote wa soka kuja uwanja wa ndege wa OR Tambo kwa ajili ya mapokezi ya timu ya Yanga. Vile vile mnaombwa kwenda uwanjani katika miji ya Mpumalanga na Bloemfontein kwa ajili ya kushangilia. Timu itaondoka nchini Afrika ya Kusini tarehe 28 Julai 2024 saa 4 na dakika 45 usiku kutoka uwanja wa OR Tambo. Upatapo taarifa hii tafadhali wajulishe na wengine. Hiyo ni taarifa ambayo imetoka ubalozi wa Tanzania Pretoria hiyo jana. So hii taarifa kwanza, kichwa cha taarifa kinasema taarifa ya ujio wa timu ya soka ya Young Africans Club nchini Afrika ya Kusini. Hicho ndio kilikuwa kichwa cha taarifa hiyo nzima. So unaangalia ni jinsi gani ambavyo hii safari ya Yanga ni kama ina baraka zote, yani ina baraka zote kwenda huko Afrika ya Kusini kwenda kucheza hiyo michezo ya kirafiki. Na Yanga walishatangaza kwamba pre-season yao wanaenda kuimalizia huko Afrika ya Kusini. Sasa hili ni jambo la kufurahisha, hili ni jambo la kufurahisha kiasi kama nchi tofauti inathamini kiwango cha timu nyingine na kuweza kuialika kucheza michezo ya kirafiki. Ni kitu ambacho kinafurahisha na kinafanya soka lionekane limekuwa au soka lionekane linaenda mbele kwa Afrika. Ilikuwa ni nadra sana kwa timu za Tanzania eti kupewa mwaliko na timu ya nje, tena nchi ambayo soka limeendelea. Hii ilikuwaga ni adimu sana. So hiki kinachofanyika mpaka sasa hivi ni pongezi kwa viongozi wa Yanga, lakini pia pongezi kwa wachezaji wenyewe wamejitanabaisha kwamba wanachokifanya ni sahihi. So ni jambo la kusifia na ni jambo la kuwapongeza sana viongozi wa klabu ya Yanga. Na katika hayo tutegemee kuwaona Yanga, kwa hiyo tutegemee kuwaona Yanga na wachezaji wao, kwa hizo zitakuwa ni mechi ambazo hata mashabiki wa klabu ya Yanga na wapenzi wa mpira wataenjoy, watafurahia kuiona Yanga, kwa sababu wengi wanatamani wawaone wachezaji ambao wamesajiliwa Yanga ni vipi wataklik. Lakini pia katika huo msafara Kuna wachezaji wengine, kuna mchezaji ambaye hajatambulishwa mpaka sasa hivi, lakini alikuwepo kwenye msafara ambaye ni Jean Baleke. Alikuwepo kwenye msafara naye ameenda. So Jean Baleke ni kama kawaida ameshasajiliwa na Yanga ila bado tu hajatambulishwa, na inawezekana ikawa ni surprise ambayo Yanga wanategemea kuja kuionyesha. So naye ameshaondoka, wote wameenda Afrika ya Kusini, wachezaji wote na benchi la ufundi lote watakuwa huko ndani ya wiki mbili, kuanzia leo mpaka tarehe 28 ndo watarudi kuendelea na siku yao ya wiki ya mwananchi ambayo itafanyika tarehe 4. So hiyo ni taarifa ambayo nimeona nikuletee ili ujue, ukiachana na migogoro ambayo inaendelea ambayo toka juzi inafurukuta kwenye klabu ya Yanga, lakini pia Yanga wanaendelea na mambo yao huku hao hawaangalii nyuma, wanazidi kwenda mbele.